Ukisikia jina hilo unakuwa unamfahamu mwanadada ambaye amefanya makubwa zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Baby Madaha, mambo vipi?
I'm good, I'm good. And you?
Safi safi. Ni miongoni mwa mastaa ambao umefanya poa zaidi ndani ya Bongo Flava na bado unaendelea kufanya poa. Nini siri ya mafanikio kwanza katika kulimiliki game mpaka sasa?
Yeah, ni kukeep kwenye maadili, kuangalia mashabiki wako wanataka nini. That's all.
Ndio.
Yeah.
Mbona bado uko vizuri zaidi katika performance stage?
Exactly. Umeona mwenyewe, sina haja kuongea. I don't talk, I do act. Hivyo.
Mimi kwa sasa upo wapi? Maana tumekumisi Tanzania, sijakuona kitambo kidogo.
Nipo nina production yangu nasaidia upcoming. Nimeanzisha kampuni inaitwa Afridam Multimedia na studio yangu inaitwa Afridam Sound. Hiyo ni kwa sababu ya wasanii wachanga. Nawapunguzia bei ili waje wa record. Hivyo. Na pia na organization yangu inaitwa Voice of Women Organization, nasaidia akina mama wajane, watoto yatima. Ukienda kwenye Instagram yangu utaona pale, na watu wenye ulemavu pamoja na watu wanaishi katika mazingira magumu. So nafanya zaidi shughuli za kijamii, lakini hata kwenye music I'm still there. Nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Umenikamata, umeona pale? Yeah, imekamata watu, yeah.
Lakini tofauti na mara kwanza Baby Madaha yule tumekuona umeingia tena katika tasnia ya Bongo Movie na unafanya poa zaidi. Vipi, tunaona ukimya kidogo, hatukuonioni.
No, niko naandaa tamthilia yangu inaitwa Hakuna, itaruka very soon. Yeah, kwa hiyo sio kama niko kimya. Tasnia ya movie ndo niliyoingia kwanza kabla ya music. So nipo na nakuja. So nikiona ukimya na maana na mshindo mkuu. Yeah.
Ushindani ni mkubwa sana katika soko la Bongo Flava. Watu wanakuwa wanatoa nyimbo bandika bandua, bandika bandua. Wewe unaionaje kwa upande wako? Labda turudi Baby Madaha yule wa mwanzo sasa hivi tuishi.
Hapana, Baby Madaha sasa hivi iko much more matured. Unajua siwezi kusema kwamba nitafanya muziki maisha yangu yote. Kuna vitu vingine nimesomea uandishi wa habari, nimesomea siasa. Kwa uwezo jua nikaja nikawa kiongozi baadaye. Kwa hiyo ule muziki wa kiki sifanyi tena. Ya, ninafanya muziki ambao unaenda kwa jamii. Na uzuri show zinajionyesha. Umeona? Yaani kama watu wanakubali wanakubali. Hauna haja ya kufanya kick, hauna haja ya kuvaa nusu utupu. Umeona? Ni wewe mwenyewe kama unavyoniona nimevaa hivi. Very simple, casual and cool. Sina haja ya kuacha maungo yangu wazi kuvutia mashabiki. Hano. So hivyo.
Umekuwa mtu ambaye si mtu wa kuenda labda na sasa hivi muziki wa sasa hivi wanamuziki wengi sasa hivi wamekuwa kama wanasema wanaishi na issue za kiki, lakini Baby Madaha umekuwa kimya sana, ushughulishi na mambo hayo. Wewe unahisi kuna umuhimu gani kwa msanii kumshauri kuishi maisha ambayo kama unayoishi wewe sasa hivi?
Muziki mzuri hauhitaji kiki. Kitu kizuri hakihitaji kiki. Umeona kwa mfano Obama Akiba utu. Amefanya kiki yote. Yaani wewe unapenda muziki. Hivyo ni kama Amore mpaka sasa hivi unaweza kusikiza mama yako, baba yako, baba mkwe wako, mjomba wako. You see? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama wewe ni mwanamuziki, ishi kwenye muziki wako. Muziki mzuri unaishi. Umeona, sio muziki wa majungu, muziki kusema watu, sio ni that's prodigal. That's stupidity. Yeah.
Lakini pia kuna Tanzania sasa hivi BASATA au Baraza la Sanaa Tanzania limeamua kuanzisha rasmi kurudisha tena zile tunzo za muziki Tanzania. Na nyinyi mkiwa kama wahanga wa tunzo hizi mnazielewa vizuri. Unaona ni chachu gani inaenda kuongezeka katika muziki wetu wa Tanzania?
Unaenda kuongezeka kwa sababu hizi ni tuzo za serikali, sio za mtu. Maanake kuna watu walijifanya kama miungu watu, wakawa wanatengeneza watu wao ili waweze kupata tuzo. Umeona kwa mfano kama hii Serengeti Music Festival ni ya serikali, jukwaa ni la wote, kuanzia underground, upcoming, sijui wanakuja kizazi kipya cha kwanza, kizazi kipya cha pili, cha tatu, chetu mpaka cha nne, cha tano. Na nadhani kama Mwenyezi Mungu angejalia, mlisikia pale katibu mkuu alisema Profesa Jay angekuwepo pamoja na sisi, lakini kwa sababu zisizowezekana Mwenyezi Mungu ameruhusu hiyo kwamba ameruhusu augue. So umeona platform ipo kubwa. Kwa hiyo sisi Wakongwe tunashindana na wale. Umeona, mimi siwezi kujiita legendary sababu ni kizazi cha kati. Kina Barnaba, kina Diamond, mimi wote tumetoka 2010. Yeah, so kikubwa ni kwamba platform yote ya serikali inaenda imenyooka. Platform yote ya watu binafsi ina mauzauza. Yeah.
Kando kando ya kununua vitu wanatu.
Exactly. Tunajua mtu binafsi ameweka vitu vyake, lakini serikali natumai kila kitu kitaenda sawa. Umeona kwenye tuzo za filamu nilikuwepo, niliperform, zilinyooka, waliochukua ni underground, lakini kazi waliofanya tuliona, na natumaini hata kwenye hizi tuzo za muziki watakaochukua ni watu ambao watakaofaa. Yeah.
Wasichana wengi wa sasa hivi katika soko la mziki ama la filamu Tanzania wameshindwa kulinda brandi zao kwa maadili yanayoeleweka kama unavyosema. Msanii labda one jina lake likuwe zaidi, atafanya vitu ambavyo baadaye hajui vinamshushia thamani, haijui kesho yake. Unawaambiaje wasichana ambao wanachipukia au wanaendelea kuingia katika hili soko la usanii au ustaa?
Kiki hazifai kwa sababu huu muziki ni tunasema temporary tu. Mwisho wa siku utataka uitwe mama, utataka kuitwa anti. Sasa anti watakuwa wanakuangalia umejianika mitandaoni, uko na bikini, uko na nguo ambazo zisizokuwa na maadili, au una mabarua kibao ya BASATA, haipendezi. Utataka kuwa kiongozi, vile vitu vitakushusha. Kwa hiyo muziki tuuchukulie kama ni sehemu ya maisha, lakini huwezi kusema kwamba utafanya milele. Hell no, Bi Kidude alikuwa ni mmoja tu Tanzania nzima. So usitegemee kwamba eti muziki utaendelea makiki vile, hapana. Watanzania sasa hivi washaelewa, ina maana kwamba wana change, wanabadilika, ina maana kwamba wanapenda muziki mzuri, wanajali muziki wenye maadili. Umeona hivyo? Hakuna sasa hivi tena yale mambo sijui nivae nusu utupu, haya nitembee sijui na mume wa mtu ili iweje. Watu watakuchukia, utamwagiwa matindikali, utapigwa, halafu utakuwa umepoteza heshima yako katika jamii. Yeah.
Kumalizia tena kwa washauri wasichana ambao wanajiingiza katika soko mazima la mziki ama soko la filamu, na wewe ukiwa kama legend wa kitu hiki, neno gani zuri ambao liende kuwajenga kesho na kesho kutwa na wao waje kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania vyema kabisa?
Okay, muziki sio mgumu. Muziki kama una kipaji, you can just do it. Wanaweza wakaja wakaniona mimi nipo, maana ofisi zetu ziko pale Mikocheni, nitakushauri, lakini kikubwa ninachotaka nikuambie ni kwamba kama kipaji kipo, you can just do it. Achana kiki, achana kitu chochote. Kama una muziki mzuri utaonekana. Yeah, hakuna haja nini. Sasa hivi platform zimekuwa sana. Digital platform sasa hivi ni nyingi na ndizo zina soko. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukachukua video yako ukaweka Instagram, ukaweka na YouTube na ikakuingizia kipato. Umeona? Sio lazima uanze makiki manini. Utaonekana tu. Muziki mzuri hauna, kuna TikTok. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Yeah, watu kama yule Masai sasa hivi ana followers sio ngapi? Na yeye ni dancer tu. Sambusa ukiwa na sauti. Come on, you can just do it. Do it.
Thanks so much.
Yeah.